Yamekuwa ni haki yetu, lakini kwa mara ya kwanza haya maendeleo ambayo ni haki imefikia kila Mkenya ambaye ni haki yake, na hii inaonyesha wazi huyu ndugu yetu William Ruto ako na huruma na hizi jamii zetu na maeneo yetu ambayo ni yanaitwa watu wachache na waliotengwa, wale watu ambao kwa miaka mingi katika hii serikali vijana wetu waliwekwa nje ya ajira, maeneo yetu mabarabara na maendeleo hayakuletwa, alafu tukaitwa wajinga, badala ya kuitwa wavuvi tukaitwa wavivu, na hiyo ndio ikawa sera ya serikali nyingi zilizopita. Lakini leo katika Mombasa hii hakuna mtu yoyote, tafadhalini, leo katika Mombasa hii leo hakuna mtu anaweza kutuambia hii ni ngome ya mtu. Tayari sisi tuko na malengo yetu ya kimaisha. Sisi tunataka maisha mazuri kwa watoto wetu, mama zetu, vijana wetu na wazee wetu wamechoka. Wamechokwa kuja katika mikutano ya kisiasa na kurudi bila matumaini. Nyinyi nyote hapa mumekuja kutafuta uongozi mpya. Mimi najua katika hii Mombasa County, kwa kuangalia lile wimbi la mageuzi, kwa kuangalia zile hisia za waraia wa Mombasa, hakuna mtu yoyote katika Mombasa anaweza kumrudisha Abdulswamad kuwa governor kwa 2 term. Na mimi nilipoona hilo lengo kubwa na nikaona yule mtu ambaye wale watu wanaweza kupambana nao peke yake ni chama chetu cha UDA, mimi nikaamua tutakaa pamoja na jeshi letu lote, wale ambao kweli wako na uwezo na ari ya kuweza kubadilisha hii Mombasa. Na ndio hapo mimi nawahakikishia sisi tutakaa kidete na tukishikana na Ali Mbogo tunamchukua Abdulswamad na UDA, ODM na wengine wote tunawaweka katika kaburi la sahau politically. Na kwa hivyo sisi, huyu ndugu yangu wengi wenu hamujui, kwa mara ya kwanza mimi nilipotafuta kiti, na wengi hawajui, 2002 nilipokuwa mimi nasimama na Maitha marehemu, watu wote wakajua huo ni mlima mgumu kuupanda, lakini katika watu wachache walikuwa wako na ajira, walikuwa wametoka vyuo vikuu, wakaja wakaniunga mkono, wakashirikiana na mimi. Mmoja wao alikuwa ni Ali Mbogo. Na sisi hatuna uhasama. Wajua kuna watu waliletwa na lile jicho ovu, kuna watu waliletwa na lile jicho potovu, lile jicho la uhasidi, wakaleta siasa ndani ya UDA ambazo hatuzitambui, siasa ya kutukanana kuanzia mchana mpaka usiku. Ukiamka umtolea Ali Mbogo video, ukiamka utoe tape ya kumtukana mwenzako. Mimi na Ali Mbogo na Mwaguya na wengine wote ambao tuko hapa, na nyinyi nyote, nyinyi ni ndugu moja. Huwezi amka asubuhi ukatukana mwenzako matusi machafu. Huwezi amka asubuhi kwa ajili ya milengo ya siasa mkalumbana kwa mambo ambayo ni ya kisiasa. Baada ya jua likishatua, jioni kishakuwa, na siku siasa itakwisha, mutakuwa hamuna budi isipokuwa kuishi pamoja. Na mimi nawaomba ndani ya hii familia ya UDA, William Ruto ameniambia let's go and deliver UDA's victory kama Secretary General. Na mimi kwa vile ni Secretary General, tukasema tushirikiane wote. Hakuna mtu yoyote ambaye hayuko hapa leo anaweza kujiita UDA kwa namna yoyote. Sisi sote leo tuko hapa, wengi wenu ni madelegates na viongozi.